Mbappe ni mchezaji ambaye amekuwa akivutia mastaa wengi sana, hasa wa kike, lakini pia mbali na mastaa hata wanawake wengine ambao sio mastaa amekuwa akiwavutia sana, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akifanya mambo yake pale uwanjani. Ni mchezaji wa klabu ya PSG, lakini pia anachezea timu ya taifa ya Ufaransa. Kwa hiyo tunafahamu namna ambavyo ameng'ara sana kwenye mashindano ya kombe la dunia huko nchini Qatar, mpaka wamefika kwenye fainali na alionyesha umwamba kweli kweli. Katokea mpaka wanawake wengi wakapenda sana sana sana, unaambia mpaka wanaume wengine wakawa wanachukia kabisa namna ambavyo Mbappe anawateka wanawake wao, yaani wanamuongelea status huko, wanamposti kweli kweli, ikawa kama inawafedhesha hivi wanaume. Inakuwaje bwana jamani, kila kitu Mbappe, kumsifia Mbappe, picha zake zinapostiwa Mbappe, mpaka kombe la dunia kule wakatamani hata ashinde. Na kwa kweli alikuwa ana juhudi kubwa sana, alifanya mengi sana ikiwemo kufunga mabao matatu kwenye mchezo wao wa fainali dhidi ya Argentina, ambapo kwa kweli aliweza kurudisha timu kwenye mchezo na walifanya maajabu, lakini mwisho wa siku akatoka kwenye penalty. Sasa achana na stori zote hizi hapo, kubwa zaidi ni kuhusiana na Hamisa Mobetto. Naye ni miongoni mwa warembo ambao wamevutiwa sana na Mbappe toka alivyoanza kukimbiza kule nchini Qatar. Yaani yeye alikuwa na Mbappe mwanzo mwisho. Sasa Hamisa Mobetto ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram toka siku ambayo mashindano yalikuwa yamefanyika na nini, alikuwa akimzungumzia sana Mbappe na kumsifu sana Mbappe. Akaposti mpaka akakituko hapa kanasema, mume wangu kipenzi, nywele zimefumuka, kesho nataka kwenda kusuka, naomba hela. Alafu akakituko kanasema kamuombe Mbappe. Alafu akaja akacomment hapa yeye kwamba hali yangu kwa sasa yamenikuta. Yaani nampenda Mbappe mpaka mume wake ambaye alimuomba hela ya kusuka akaonyesha kama dalili ya kusema kwamba nenda kamuombe Mbappe, kwa sababu amekuwa akimuongelea sana Mbappe ama akimsema sana Mbappe. Umeona nakupa picha namna ambavyo uone Hamisa Mobetto ametekwa sana na huyu. Sasa ukiachana na hili hapo, kubwa zaidi ambalo limetokea kwa Hamisa Mobetto mpaka nikuletee story hii ni baada ya kupita kwenye posti ya mchezaji maridadi kabisa ambaye anacheza pamoja na huyu wa kuitwa Mbappe. Huyu ni Achraf Hakimi ambaye pia ameng'ara sana kwenye michuano ya kombe la dunia akichezea timu ya taifa ya Morocco. Sasa huyu jamaa aliposti picha yake hapa akiwa na Mbappe pamoja. Hamisa Mobetto bwana akaja naye akacomment akasema mwambie nampenda, alafu akaweka kopa kopa la upendo hapo jekundu lenyewe kabisa kwamba kopa limeiva, yani anampenda mpaka mwisho. Umeona Kwa hiyo bwana Hamisa Mobetto anampenda bwana Mbappe kwa sababu huyu Ashraf aliposti hii kumtakia mshikaji happy birthday, ambapo aliandika more than a friend, a brother, happy birthday bwana Mbappe. Aliweza kuweka hivyo hii posti hapo akimtakia heri ya kuzaliwa. Kwa hiyo Hamisa Mobetto naye ndo akaja akacomment hapo kusema kwamba mwambie nampenda. Wabongo kama kawaida walikuja kucomment hapo kweli kweli, wakisema wewe tena Hamisa, naona umekufa kweli kweli kwa jamaa hapo. Mwingine anasema umetisha, mwingine anasema Misa wewe ungeandika Kifrench angemwambia, ila Kiswahili ataelewa wapi? Mwingine anasema Hamisa tuache bwana. Mwingine anasema shida hakujui. Anasema Mobetto unamtaka Mbappe utaongea Kifaransa Mwingine anasema vipi sasa Rick Ross umemsahau tena vipi, inakuwaje bwana? Mwingine anasema yeye hakutaki basi nipende mimi. Haya bwana. Mwingine anasema umeona DM hajakujibu. Haya. Mwingine anasema Hakimu anaelewa hii lugha jamani ka. Haya bwana. Kwa hiyo wabongo kama kawaida yao wamefika hapo ku comment kweli kweli kuhusiana na Hamisa Mobetto kumwambia Mbappe bwana nakupenda bila ku ficha ficha, kaamua kuyaweka hadharani kweupe. Bwana, unaonaje hiyo? Tafadhali comment hapo, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Unafikiria Mbappe ataweza kuzama kweli kwenye penzi la Hamisa Mobetto ama ataweza kuyasikiliza maombi ya Hamisa Mobetto? Anyway, tutaona. Subscribe, endelea kuwa na Msasa kwa story nyingi zaidi.